Jana imechezwa mechi kati ya Ken Gold na Dar es Salaam Young Africans ambapo imechezwa jijini Mbeya muda wa saa 10:15 na Yanga kushinda kwa goli 1. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani sana, yani tofauti na wengi ambavyo walikuwa wamezania, kwa sababu wengi waliamini kwamba Ken Gold anaenda kupoteza, tena kupoteza kwa magoli mengi kutokana na fomu yake ambayo yupo nayo sasa. Mechi 4 mfululizo akiwa amefungwa zote na Yanga akiwa ameshinda mechi yake moja tu ambayo ndo ameicheza kwenye NBC Premier League. So waliamini ni mechi ambayo inaweza kwenda kuwa ni one way direction. So kile ambacho wamekifanya Ken Gold jana ni kwamba wamecheza kwa hamasa kubwa sana, lakini pia kwa ushindani mkubwa sana kiasi ambacho kilipelekea pia kuna mpira ambao ulienda langoni kwa Yanga dakika za mwishoni mwishoni ambao ndio umeleta utata, wengi wakisema ni goli, lakini wengine wanasema sio goli. Sasa hapa nimekuletea uchambuzi wa hilo tatizo au hiyo contradiction ambayo ipo mpaka sasa hivi mitandaoni. Kwa kifupi, mpira ulianza haukuwa na madhara kiivo sana, haukuwa na madhara kiasi kwamba ungeweza kusema labda kuna chochote ambacho kingeweza kutokea. Ni mpira ambao ulikuwa tu umeanza kwa kifupi haukuwa na madhara kiivo, lakini ndo hivyo, ilikuwa ni kama cross ambayo ilipigwa na vijana wa Ken Gold ambayo ilikuwa inaenda langoni kwa Yanga. Ukiangalia huku ndo ilitokea, huku ndo ilitokea. Ukimwangalia mchezaji wa Ken Gold huyu hapa ambaye alitoa cross ikaja kwa upande wa Yanga. Ukiangalia ikaja hapa baadaye, baada ya kuitenga hapo ikaja ikatokea hapa. Ukiangalia huyu hapa ndo mchezaji wa Ken Gold ambaye aliweza ku place hiyo mpira na kuweka on target ambayo ndo jana walipata Ken Gold. Lakini hakuna kitu chochote kwamba ukasema labda lilikuwa ni goli. Halikuwa goli lolote. Huyu ndo jamaa ambaye alipress huo mpira unaouona hapo. Lakini Diarra huyu hapa. Kwa huo mpira ukiuangalia kwa umakini zaidi utaona ni mpira ambao haukuingia kwenye nyavu, ulikuwa unambamba kwenye chaki, yani ulikuwa unapita kwenye mstari wa goli la Yanga, ila si kwamba ulienda moja kwa moja kwenye goli la Yanga. Kama we mwenyewe utaona hapa mpira huo hapo ukiuangalia ni mpira ambao haujaingia golini. Actually ni mpira ambao haujaingia golini, kama unavyoona mpira ule pale, lakini ni mpira ambao ulikuwa unapita kwenye mstari, ulikuwa unapita kwenye mstari humu, unapita kwenye mstari, kitu ambacho wengi kilikuwa kinawachanganya jana. Mpira huo umepita kwenye mstari na ukatoka kule nje. Sasa wengi waliamini huenda labda ulikuwa umezidi, lakini kiuhalisia ni kwamba mpira kama ungekuwa umeingia, umepigwa, umegonga mwamba wa huku, umegongea ndani, maana yake ambacho kingeenda kutokea kwenye huo mpira isingekuwa ni mpira uendelee kuchezwa ndani, maana yake huo mpira ungeenda ndani ya goli, na huenda kama pia ungeenda kupita kwenye mstari ungeenda kugonga mwamba wa pili wake, lakini kutokana na kwamba ule mpira ulikuwa ni nje ya goli, na ndio maana ulivyogonga nje ya goli ukapita kwenye mstari wa goli, kwenye mstari wa goli na ukaendelea kuwepo ndani ya uwanja, yani ukaendelea kuwepo mchezoni. Na ukiangalia pia hata Ken Gold wenyewe walijua kabisa lile sio goli, na ndio maana hawakushangilia wala hawakufanya chochote. Kama unavyoona hapo, ukiangalia jinsi ambavyo ilivyokuwa, unaona ni mpira ambao haukuingia golini. Unaona kabisa umepita kwenye chaki hapo, umepita kwenye chaki, lakini wengi wanapokuja kukosea ni kwamba wanaona kama mpira upo ndani ya goli, lakini ni mpira ambao upo ndani ya uwanja au pitch. Na ili goli liweze kutokea liwe goli, ni lazima mpira uingie 100%. Kama unaangalia hapo, ukiangalia hapo, ni mpira ambao upo nje kabisa ya goli, yani upo ndani ya pitch, na ndio maana referee aliamua lile sio goli. Na kama lingekuwa goli, basi linesman yule kule juu ambaye yupo kule juu, basi angeamua lile ni goli, kwa sababu yeye linesman huyu huku Huyu huku juu, huyu huku, yeye ndo anaona kabisa huu mstari, kwa yeye ndo angeamua either hilo ni goli au sio goli, lakini kutokana na kwamba hilo alikuwa ni goli na ndo maana yeye akaamua mpira uendelee. So wengi walikuwa wanapata maswali kulingana na hiyo freak hiyo contradiction ambayo ilitokea jana, lakini kiuhalisia ni kwamba hilo halikuwa ni goli kama wengi wanavyowaza na wanavyohisi, ila ni kitu ambacho kilitokea. Ken Gold walikuwa wanaelekea kufunga goli lakini halikuwa goli. So Yanga jana kiuhalisia ni kama wamecheza mechi ya kikubwa kweli kweli, wamecheza mechi ya kikubwa. Ni mechi ambayo inahitaji uzoefu mkubwa sana. Ukiangalia jinsi ambavyo Ken Gold walikuwa wameingia, tunaweza tukasema au tukawapongeza Ken Gold kwa jinsi ambavyo waliingia kupambana na Yanga, kwa sababu walikuwa wamejiandaa kwa kila njia, unaona eh? Walikuwa wamejiandaa kwa mashambulizi ya Yanga, lakini pia kwa zile quick passes za Yanga ambazo zinapigwa kuelekea kwenye lango lao, walikuwa wameshajiandaa vizuri. Lakini pia golikipa wao wa Ken Gold inabidi apewe credit kubwa sana. Even though mimi nilitegemea huenda labda yeye ndo angekuwa man of the match jana, lakini bad luck ni kwamba man of the match jana ilienda kwa Boka. Ndio, Boka naye alistahili kwenye hiyo, kwa sababu Boka naye alifanya kazi kubwa sana jana, so alistahili pia kuwa man of the match. Lakini goalkeeper wa Ken Gold akiendelea kuwa vile, mimi naamini msimu ujao hawezi kuwa Ken Gold tena, huenda timu yoyote za Kariakoo inaweza ikamchukua na kuwa kipa wake, kwa sababu kile ambacho alikifanya jana ni kikubwa sana. Aliokoa mipira mingi sana ambayo wengi tuliiona ni mipira ya wazi kabisa. Tuliona ni mipira ambayo ni ya kufunga ya wazi. Kuna moja ambayo Boka alienda nayo afu akatoa vipas ambayo vipas ikamkuta Max Nzengeli ambayo alipress on target ambayo ilikuwa ni clear kabisa, unaona kabisa hili ni goli, but kipa alikuwa yuko vizuri, alisimama vizuri na kuweza kuokoa ule mpira na mpira ukarudi ndani na kuendelea kuchezwa. So credit kwa golikipa wa Ken Gold kwa kile ambacho alikifanya jana, na naamini yeye ndo naamini kabisa kwamba yeye ndo alifanya Ken Gold wasifungwe magoli mengi kutokana na ubora wake, ile concentration ambayo alikuwa nayo golini ndo hicho ambacho kilifanya hata mechi ikaisha kwa goli moja ambalo lilifungwa na Ibra Bacca, goli ambalo lilidumu muda wote, kitu ambacho wengi hawakutegemea kama kingewezekana, lakini uhalisia ndo huo. Ni kwamba Ken Gold alifungwa goli moja na Dar es Salaam Young Africans, na hicho ambacho kilikuwa kinaleta contradiction, hilo ambalo lilikuwa linaonekana ni goli la Ken Gold, tumeshaliona alikuwa ni goli, ila bali ilikuwa ni on target na mpira ulikuwa umepita kwenye chaki. Yani unavyozungumzia chaki ni mstari wa goli kati ya mwamba huu na posti hii na posti hii, mpira ulipita kwenye chaki na kiasi kwamba manake haukuvuka 100% kwenda kwenye ndani ya lango la Yanga. Ungekuwa umevuka 100% basi hilo lingekuwa ni goli, but ule mpira ulikuwa haujavuka 100%.